Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel pendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa mbele yenu kwa ajili ya kuendelea kupeana mafunzo mbalimbali ambayo tunatoa kwenye channel yetu. Kama wewe ni subscriber, umesha subscribe, usisahau ku like, comment na kushare. Na kama sio subscriber, subscribe ili uwe unapata notification ya kila video mpya tunayoituma kwenye channel. Sasa hapa kuna mdau namwelekeza jinsi gani ya kuweza kujiunga kwenye Smart MEV Bot. Kama kawaida hapa nipo kwenye akaunti yake, mdau mwenyewe jina lake ndo hilo hapo. Ukiangalia hapa juu utaona kuna wallet yetu hii hapa, tumeshaweka hela hizo. Hii hela ilikuwepo kwenye wallet yake ya Token Pocket, nimeshaituma huku kama unavyoona hapa. Hapa kulikuwa kuna dola 492 nimeshaituma imeenda kule, umeona. Na hapa kuna BNB kidogo niliweka kwa ajili ya kulipia gas fee. Sasa ukiangalia hapa, ukipiga hapa utaona kuna dola 492 imetoka humu imeenda kwenye wallet ile ya robot, umeona. Sasa inakuwaje kuweza kuweka hela kule? Ni rahisi tu kwamba ukishakuwa umeshaweka wallet yako kama hivi, hapa kuna BNB na kuna USDT zako hapa ambazo unataka kuziweka kwenye wallet ya boti. Utakachofanya utakopi link hiyo ambayo iko chini ya video description, utakuja utapaste hapa, utapiga hapo kwenye discover, utaenda kupaste pale juu. Ukisha paste itatokea namna hii. Kwa hiyo utaweza kucreate account hapo. Kwa vile mimi account tayari nimesha create, basi inafunguka namna hiyo. Ikishafunguka hapo, utakachotakiwa kufanya ni kuconnect wallet. Wallet tayari imesha connect. Kama wewe ndo mpya utaconnect, alafu atakwambia "Welcome to join to Sandwich community", utabofya confirm. Baada hapo utaandika nickname yako unayotaka kuitumia, ndo kama vile itatokea. Kwa hiyo ikishatokea hivyo, kuweka pesa kwenye wallet ya robot ni rahisi. Utapiga hapa kwenye walikoandika, kwenye kidude kilichoandikwa wallet, ukipiga namna hiyo utapiga hii nani deposit. Ukishapiga deposit itafunguka, watakwambia chagua, unachagua USDT ambazo ndo zipo kwenye wallet yako, utapiga hivyo. Alafu hapo utachagua network yako, kwa sababu unatumia network ya Binance Smart Chain, kwa hiyo lazima utumie BEP20. Utapiga hapo BEP20, alafu utakopi address hapa. Ukisha copy sawa namna hiyo, ukisha copy una minimize, alafu unarudi kwenye wallet yako hapa, utapiga USDT sawa, alafu utakuja utabofya nini send hapa kwa ajili ya utabofya transfer kwa ajili ya kuleta pesa huku, utapaste your address, alafu weka hapo, utaweka kiasi cha USDT kama pale nituma 492 namna hiyo. Baada ya hapo utabofya confirm. Ukishabofya confirm, basi pesa itakuwa inatoka kwenye wallet yako inaingia kwenye address hiyo hapo. Umeona, kwa vile mimi nishatuma, sasa kinachofanyika narudi pale kwenye robot yangu kwa ajili ya kuangalia hapa. Kwa hiyo ukija ukiangalia utaona kule kisha tuma tu, utakuja hapa utasubiria kama sekunde moja au dakika moja, utakuja kuona kwenye wallet yako pesa imejaa. Kwa hiyo kama hivyo hapo pesa ilikuwepo ni hiyo dola 492. Sasa huyu naenda kumnunulia robot. Ukitaka kununua robot unashuka huku chini, sawa, sehemu hii hapa iliyoandikwa activate robot hapa, umeona, utaona hapa sasa hivi robot linanunuliwa kwa bei ya dola 49.9. Kwa hiyo kwa sababu tayari nimeshaweka pesa ipo kwenye wallet ya mfumo kama unavyoiona hapa, ipo hapo kwenye wallet sawa. Kwa hiyo nachofanya nakuja tu hapa chini na bofya purchase sawa, na bofya activate namna hiyo, wataniambia activate the robot move at hiyo hapo. Kwa hiyo katika hii pesa ambayo unaiona hapa watakata dola 49.9. Kwa hiyo nikipiga confirm, boti linakuwa tayari umeshalinunua mara moja kama hivyo, umeona confirm. Kwa hiyo boti limeshanunuliwa na hapo unaona imeandikwa nini, activated. Kwa hivyo ndio jinsi ya kununua hili robot. Kwa hiyo kitakachofuata baada ya hapo sasa ni kufanya uwekezaji sawa. Ukipiga pale juu kwenye wallet utaona kiasi cha pesa ambacho umebakiwa nacho. Utaona imebaki dola 442, umeona pointi moja. Sasa hapo unatakiwa uactivate nini? Uactivate trade. Ku activate trade unakuja hapa sawa. Ku activate trade yako unapiga hapo, unapiga activate.
Ukishapiga activate, unachagua USDT hizo hapo, unapiga namna hiyo. Ukishapiga unachagua mkataba. Kwa hiyo mkataba, tutachagua mkataba wa siku 100, tutaweka kiasi chote, tutapiga hapa, tunaondoa auto new contract, tunaiondoa hiyo, inabaki auto investment, iwe inajifanyia automatic compounding. Baada ya hapo unapiga nini? Compounding. Napiga confirm, sawa. Kwa hiyo nimeondoa hii. Kama unataka mkataba ukiisha ijirenew tena utaweka on, umeona namna hiyo. Kwa hiyo hapa napiga confirm hapo, umeona tayari trade imeshaanza, bot ishakuwa activated na hela yetu utaona inatokea hapa. Kwa hiyo kuanzia sasa ataanza kuona baada ya masaa kadhaa ataanza kuona mapato yake ya siku yanatokea hapa. Hivyo ndo jinsi ya kuona profit zake zitakuwa zinajiongeza hapa kwenye robot. Kwa hivyo ndo jinsi tunavyo activate trade na jinsi tunavyonunua hilo robot. Asanteni sana kwa kunisikiliza na watakia siku njema. Ukitaka kujiunga kwenye hii robot, link iko chini ya hii video description.